Wazazi na walezi nchini wametakiwa kuzingatia elimu inayoambatana na malezi bora ya kumjua na kumwabudu Mungu, kwa kuwa hiyo ndiyo nguzo muhimu ya kujenga jamii yenye maadili mema ambayo hujiepusha na vitendo visivyofaa vilivyotawala katika jamii ya sasa. Hayo yamesemwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro MUM, Said Suleimani Jafo, katika mahafali ya tano ya kidato cha nne ya shule ya sekondari ya Kiislamu ya Mkuzo iliyopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo amesema ili kuondoa tatizo la mmomonyoko wa maadili katika jamii, wazazi wanatakiwa kuwapeleka watoto wao katika shule zinazotoa elimu na maadili mema, kwa kuwa wenye lengo la kuibomoa jamii hutumia kundi hilo kutimiza adhima yao.
Jambo la elimu na malezi ni jambo nyeti sana kwa jamii yoyote ile ya wanadamu. Ni kielelezo cha ubinadamu wao na kielelezo cha hadhi zao, na ni msingi wa ujenzi wa mwanadamu. Hawa vijana asili yao ni nguvu, lakini ni nguvu inayohitaji kuratibiwa ili iweze kuleta matunda tunayoyahitaji. Nguvu hii ya vijana ikiratibiwa na watu wanaokusudia kuijenga jamii ya mwanadamu, kuiletea mabadiliko jamii ya mwanadamu, ni nguvu ambayo kweli inaweza kutimiza ndoto. Na nguvu hii, wanaotaka kuharibu kizazi cha mwanadamu wamewaandalia vijana hawa mikakati, mipango madhubuti ya kuhakikisha kuwa nguvu hii inatumika katika kuiharibu jamii ya mwanadamu. Nguvu hii ili iweze kuleta matunda inahitaji nguvu ya kielimu ambayo natija yake ni nguvu ya fikra.
Katika hatua nyingine, Bwana Jafo amesema pamoja na uwepo wa wasomi wengi katika jamii, bado kuna uhitaji mkubwa wa wasomi wenye maadili mema.
Hauwezi kutimia kwa kumpa elimu huyu kijana iliyotenganishwa na malezi. Na sote ni mashahidi. Tatizo, hitajio la jamii yetu leo sio mtaalamu. Wako wataalamu wengi. Mwalimu si shida kwenye jamii, lakini mwalimu wa aina gani? Hili ndio hitajio la jamii. Daktari wa namna gani? Daktari anayembaka mgonjwa wake ndiyo shida, ndiyo hitajio la jamii. Hitajio la jamii ni mtaalamu ambaye ana malezi, ana utu. Mtaalamu ambaye akiwa ni mwalimu atachukua kazi ya ualimu kama jukumu lake, na hiyo ndiyo sura halisi ya Mkuzo Islamic.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari ya Kiislamu ya Mkuzo amesema shule hiyo inakabiliwa na changamoto zifuatazo.
Baadhi ya wazazi au walezi kutolipa ada kwa wakati na wengine kutolipa kabisa kwa wakati husika. Hii inatusababishia changamoto nyingi sana kiuendeshaji na kulazimika kubana budget na kuhudumia kwa kuzingatia vipaumbele vichache. Hali hii hudhoofisha maendeleo ya kituo na ufanisi wa utendaji katika idara mbalimbali.
Aidha, wahitimu wa kidato cha nne wa shule ya sekondari ya Kiislamu ya Mkuzo wamesema mwaka huu wamekabiliwa na changamoto ya kukaa nje muda mrefu kutokana na ugonjwa wa korona. Hata hivyo, wamejipanga kufanya vizuri.
Kupata likizo ya miezi 3 mfululizo kutokana na mtihani aliyouleta Allah Subhanahu wa Ta'ala wa maradhi ya COVID-19. Allah aliyetuumba hapaswi kulaumiwa katika hili. Badala yake kama wahitimu wa kidato cha 4 tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuupa uongozi wa shule, walimu pamoja na walezi wasiokuwa walimu mbinu na mikakati maalum iliyotuwezesha kwenda kwa kasi, tukamaliza syllabus kwa wakati na tukafanya majaribio pamoja na mitihani ya kutosha.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kutufollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Sisi ni Ruvuma TV Online.